الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea inshallah na tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum. Tukafika aya ya 39. Leo inshallah tutaanza aya ya 40. Ya aya 40, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Aya hii ya 49 ya aya 40, la yazalu Allah subhanahu wa ta'ala yabda'u wa yu'id fi taqrir aqidati at-tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake juu yetu sisi mara kwa mara anatueleze kuhusu habari ya aqida mara kwa mara. Aqida ni kitu muhimu sana, na anatueleza katika aya hii ili tufahamu, tujue, tuatakid katika nyoyo zetu kwamba yeye yabda, yeye ndiyo wa kuanzisha, mwanzilishi wa kila kitu, na yeye ndiyo anarejesha kila kitu. Hii ndiyo takrir ya aqidatu tauhid fi alqulub. Ndiyo inatakiwa awe Muislam awe na aqida hii katika nyoyo, iwe rasikh, haiondoki kabisa, na ukiondoa kidogo tu ukaghafilika nayo, basi ushaporomoka, ushapata hasara. Wa hiya almuhimmatu alkubra, hii ina umuhimu mkubwa sana aqida hii التي anzala alquran min ajliha, kwa sababu Qur'an mzima imeteremka kwa ajili ya hii aqida. Innaha tarsikh judhur iman, kwa sababu inatakiwa ipande gogo au asli ya imani katika nyoyo, kwamba tujue yeye khaliq alkaun wa biwahdaniyati, yeye ndiyo mwenye kuumba kila kitu peke yake. Wa annahu alkhaliqu, tujue kwamba yaqini yeye ndiyo mwenye kuumba peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe Allah na kitu chochote. Arraziqu, yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Tu tunazozifikiria hizi arzaq zinapitia ni sababu, lakini yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Almubdiu, yeye ndiye mwenye kuanzilisha kila kitu. Almuid, yeye ndiye mwenye kurejesha kila kitu. Almuhyi, yeye mwenye kuisha. Almumiti, yeye mwenye kufisha. Lianna alaqida idha rasakhat fi alqulub, kwamba aqida ikitulia kabisa katika nyoyo, watamakkanat, na ikawa ikakaa kwa umadhubuti kabisa, salaha al-a'mal wal aqwal, vitendo vyote itakuwa mazuri na matamshi yote yatakuwa mazuri. Hawezi mtu kufanya amali ambayo haridhii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawezi akasema neno haridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Bitaba, kwa kufatana hasa. Qala Allah ta'ala ba'da kulli shay ma taqaddama min al-ayat al-bayinat, yote katika kubainisha aya na kutuwekea wazi kila kitu. Kasema Allahu alladhi khalaqakum, yeye peke yake ndiyo mwenye kukumbeni, thumma razaqakum, kisha kakuruzukini, thumma yumitukum, kisha anakufisheni, thumma yuhyikum, kisha anakuhisheni kwa mara nyingine uhai wa mwisho. Yeye ndiye alituumba, yeye ndiye anayetupa riziki, yeye ndiyo anayetufisha, na yeye ndiye atakayetufufua kwa mara nyingine uhai wa milele. Aqida hii lazima itulie katika nyoyo za Muislamu, na ikilegalega aqida hii, kama tulivyosema, hakuna amali nzuri itakayofanya wala hakuna kauli nzuri itakayoitamkwa. Na ukitazama dalili ya amali zetu na kauli zetu, yote hiyo ni kwa sababu ubovu wa aqida. Hawezi mtu akafanya amali ambayo sio mzuri. Basi mtu yoyote mwenye kufanya amali sio mzuri, ujue kwanza ufanye uchunguzi katika akida yako. Ukitamka tu matamshi ambayo mabaya, basi kimbilia sana kwenye akida, kimbilia sana kwenye akida. Je, utakuta ikiwa akida rasikh imetulia, basi amali yako itakuwa nzuri. Ikiwa inatulia akida hasa karidhia Allah subhanahu wa ta'ala na akida hiyo ulionayo, basi matamshi yako yatakuwa mazuri. Inafahamika? Na aya hii, aya 40, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allah mubtada, ilianza Allah ni mubtada, walladhi khalaqakum khabaru. Allahu alladhi khalaqakum, Allahu mubtada, alladhi khalaqakum khabaru. Na ikisimama neno la yenye sifa ya khabar na mubtada, mubtada na khabar ikisimama, basi huulizi kitu. Kama tuseme mfano, Zaidun qaimun, huyu Zaidi kasimama, unataraji kitu kingine ha? Ikiwa utataraji kitu kingine, basi ujue kama ni ya ziada tu. Sharifu, mbona uko mbali wewe? Wewe pahali pako uwe karibu. Mimi napenda sana mtu mwenye kuuliza uliza. Na yule bwana yule kwapi yule, sio mbali, uwe karibu. Manake wewe unapenda sana kuuliza, uwe karibu. Naam, nawapenda sana watu waulizaji, nawapenda sana wataalamu, nawapenda sana wahudhuria kwenye darsa, kwa sababu unatusaidia sana.
Isipokuwa mtu mwenye kwa dharura anataka kutegemea mahala, kwa sababu wakati tulionayo sasa hivi maradhi matupu, kila mmoja mbovu. Kwa hivyo ile dharura, hapana neno mtu anyoshe mguu, hapana neno ategemee mahala. Ikiwa utaambiwa usitegemee mahala, utaisikiliza vipi hii darasa? Nafahamika? Kwa hivyo tujue Allahu alladhi khalaqakum, hii mubtada na khabar, wataalamu wa nahwi nasema. Wa jumlatu khalaqakum sila wama ba'dahu atfun alayhi, baada yake inaikuja ile ni sila, na baada inaikuja ni atf badali yake. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Hal harf istifham, hii hal ni harfu istifham, wanaita wataalamu wa nahwi ni harfu ya istifham. Na maana harfu ya istifham kuuliza kitu kutaka kujua, na inaweza kuja harfu istifham kuuliza kitu unafahamu, lakini uliuzaji ule unafahamu, sio kwamba hujui, unakusudia kufahamisha na kumalimisha mtu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tupa ilmu hapa, anatuuliza kuna hal istifham inkari, kuna hal inakuja istifham vile vile kwa njia ya kukanushia, kwa kukanusha kitu, na inakuja kwa kujua kitu, na inakuja kwa kufahamisha kitu. Nafahamu? Bas hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum, hal harf istifham, wa min shurakaikum khabaruhu muqaddam, min shurakaikum ni khabar, ni khabar muqaddam, mubtada baada haijaja. Na qaida hii katika ilmu ya nahwi hasa asli ya kuwa ni khabar inakuwa mbele, ile inakuwa mubtada inakuwa mbele na khabar inakuwa nyuma. Lakini pia inawezekana vile vile khabar ikawa muqaddam, mubtada ikawa muakhar, inawezekana vile vile, kama ilivyokuwa inawezekana daraba Zaidun Amran au Amran daraba Zaid, yote fa'il wa maf'ul, unaweza utangulisha na unaweza kuakhirisha. ومن للإبعاض، هي من للإبعاض. ومن يفعل مبتدا مؤخر، من يفعل itakuwa yeye ni mubtada lakini muakhar. من ذلك متعلق بمحذوف حال من شيء، لأنه كان في الأصل صفة له، لكن صفة أصليات. ومن حرف زائد، من حرف زائد، وشيء مجرور بمن، شيء مجرور بمن لفظا تكون، لكن itakuwa مفعول به، itakuwa ni maf'ul. ليفعل محل وزيدت له، لأن النكرة في خبر الاستفهام almutadammin bimaana nafi. Nakira ikija kwenye istifham inachukua dhamana ya kwamba kukanusha kitu. Wa subhana maf'ulun li fi'lin mahdhuf subhanahu wa ta'ala. Yani watu wengine wanasema mansubu bismi jalala. Wa ta'ala fi'lun madin wa amma mutaalliqani bi ta'ala wa ma masdariyya au usuliyya. Inafahamika. Kwa hivyo Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katueleza katukusanyia mambo manne, na hii yote inahusiana na aqida. Lazima tujue, haitakiwi mtu aghafilike na jambo hili hata tarfata ain, haimpe ruhusa. Lazima afahamu, ajue. Jamaa Allahu arba'ata atwar min atwar al-khalq. Atwar ni muda baada ya muda, au wakati baada ya wakati, au nafasi baada ya nafasi, au kipindi baada ya kipindi. Inafahamika vile. Katufahamisha sisi muda baada ya muda, atufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala ili tusiye tukasahau. Kwanza katueleza al-khalq al-awwal, maumbile ya binadamu kwa mara ya kwanza. Anatufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala na tuidhibiti, na ndiyo aqida. Al-khalq al-awwal, kitu cha maumbile ya binadamu. Thumma almuddat allati yaqdiha almakhluq fi alhaya, katueleze maumbile ya binadamu katika aya hii inafahamika. Halafu ya pili katueleza muda atakayekaa hapa duniani baada ya kuumbwa, kuna muda atakaa hapa. Ile muda Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ile taur ya taur alhaya, ile muda ile utakayokaa hapa duniani, wewe inatakiwa ufanye nini? Ufuate akili yako, ufuate matamanio yako, uvunje maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwekea. Na muda huu alituwekea, anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufa, kabla ya kuondoka. Kuna tawr al-awwal al-khalq, tawr ya pili ni muda utakaishi hapa duniani. Muda huu Allah subhanahu wa ta'ala katuumbia, katuumba sisi na katuumbia ile muda, ile maisha tunayokaa. Je, unaruhusiwa kugombana na wazee wako? Unaruhusiwa kulewa? Unaruhusiwa kuzini? Unaruhusiwa kufanya maasi? Unaruhusiwa kudhulumu? Unaruhusiwa kugombana? Unaruhusiwa maanake kumtafutia mzee wako au rafiki yako vitu vya kumudhi na vitu vya kumfanya yeye akuchukie. Je, muda huu yanaruhusiwa kufanya mambo haya? Muda hii baada ya kuumba, mfahamu? Kisha ikishamalizika muda huu sasa, inategemea sasa tauri ya ngapi? Ya pili. Hii ndiyo kivumbi na hii ndio tunaijua sana huku alkhalqi ile tunaelezwa tu, lakini nani anafahamu kuna mambo adhimu ilipita huku kabla ya muda huu tulio nayo duniani. Huku imepita muda mkubwa sana na mambo mazito makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza na akatufahamisha maumbile yetu ndani ya Qur'an. Kwa hivyo sisi ni khalqun min khalqi Allah subhanahu wa ta'ala, ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata inshallah tutaeleza baadaye. Ukitazama muda huu tunaishi hapa, ndio ufahamu wetu unakuja hapa, tunajua sisi tangu tulipopata fahamu yetu mpaka kufa kwetu yote tunayafahamu. Ikiwa sasa kuna watu wengine wana kitu kinaitwa dhakira, na hii dhakira, kuna watu wengine dhakira yao ni kubwa mno, na kuna nyingine kiasi, na kuna ingine dhaifu. Na kila ukienda katika hali ya ukubwa, basi ile dhakira huwa inapotea. Lakini hata ikipotea baada ya kufa, Allah subhanahu wa ta'ala anambia fabasaruka alyawma hadid, yatarejea kila kitu, hata ikiwa ile dhakira ni utakumbuka kila ulichokifanya na ulichosema. Thumma almaut, الطور ya ngapi almaut? Ya tatu. Thumma almaut, الطور thumma alba'th, baada ya almaut kufufuliwa. Hizi atwar nne hizi lazima aqida hii irasikh katika moyo wa mtu, uwe nayo makini. Ikipungua moja tu au ikiondoka moja tu, basi umekwenda, ushapata hasara tena kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha katika aya hii ya 40 ya Sura Ar-Rum, tuwe makini sana mambo manne haya. Tukilala tulale naye, tukiamka tu basi tunaamka na mambo manne haya. وهي الأطوار الكبرى التي يمر بها المخلوقون. Hizi atwar nne ni kubwa sana hizi ambayo wanaipitia walioumbwa, ndio wanapitia atwar nne hizi, atwar nne khasatan Almukallafin alladhina kataba Allahu ta'ala alayhim alba'th ba'da almaut liyaluqu jazaa a'malihim. Basi hiyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa taklifu, lazima maanake kwa hali yoyote unayo akida na unafahamu yaqini kwamba alladhina kataba Allahu ta'ala alayhim alba'th ba'da almaut, kufufuliwa baada ya kufa. Ndi hapa mambo liyaluqu jazaa a'malihim, ili wapate kulipwa amali zao waliofanya katika tauri ya ngapi? Tauri ya pili, katika tauri ya pili. Sasa tauri ya mwisho ni alba'th baada. Kwa hivyo baada ya kufufuliwa ndio nalipwa amali zao walizokuwa wakifanya hapa. Ikiwa khair watalipwa khair, ikiwa shari watalipwa shari. Yote mambo haya inahusika kutueleza aya hii ya 40 ya Sura Rum.
Mimi kidogo shekhe, nilikuwa naomba tufahamu katika hii yuhyi al-ardh yuhyi al-maut. Viumbe vyote ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, min khalqillah, na ardhi nayo min khalqillah. Sasa tunaambiwa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, hii ardhi nayo kumbe inakufa, inakufaje?
Wajua kufa, wewe ufahamu wa kufa nini?
Inajofa
Wewe labda pengine ufahamu wa kufa ni kuondoka moja kwa moja na ikawa kama ilivyokuwa haikuwa, ndio ufahamu. Lakini sivyo, hakuna kitu kitakachokufa hivyo unavyofikiria wewe, kama kitaondoka kama ilivyokuwa hakipo.
badala
Kifo ya mbadiliko, maana ya kifo ni mbadiliko. Hata wanasayansi wenyewe wanakubaliana na jambo hili kwamba hakuna kitu kinachoondoka. Hata ukiwasha taa hivi ukiwasha taa kibatali hivi, si unaona ile taa inawaka inamirika hivi, halafu kaja ukapuliza hapa, vipi katika ufahamu wako wewe?
nuru imeondoka.
Inaondoka moja kwa moja kama ilivyokuwa haikuwa.
Kwa akili yangu, kwamba kwa akili yangu haipo, ni kwamba imeondoka moja kwa
Ndiyo, lakini elimu haisemi hivyo. Wewe akili yako tu inakupeleka hapa, lakini elimu haisemi hivyo. Muda badiliko inabadilika pengine.
moja. Na swali
Ushafahamu?
fahamu, lakini kuna swali hapo hapo umesema katika mauti ni mbadiliko.
Naam.
Ikiwa mauti ni mbadiliko, tunaambiwa wanadamu wanakufa alafu hatuwaoni tena. Kuna kubadilika vipi wanapokwenda? Kunakuwa wako hai au wako wamekufa wamelala?
Kuna tuseme binadamu, hii itashika katika aya hii inshallah. Lakini binadamu, maumbile ya binadamu ni mambo matatu, ni mambo matatu: arruh waljasad walnafs. Allah subhanahu wa ta'ala, hii jasad kilwili ni chombo cha kukaa nafsi, na roho inaendesha kilwili. Roho haitoki ndani ya Jasad. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba kwanza bila roho, halafu akapuliza kitu kinaitwa roho tangu ndani ya matumbo ya mama yetu, unafahamu? Halafu roho haitoki kabisa, inakaa na kiwiliwili. Sasa kiwiliwili ni chombo ya kukaa nafsi, lakini nafsi ndani ya kiwiliwili inatoka na ikirudi, lakini roho ndani ya kiwiliwili haitoki. Siku itakayotoka roho, basi kiwiliwili itarejea mahala pa asli, na asili ya kiwiliwili ni kutokana na ardhi. Huu udongo tunauona, huu udongo ina muujiza mkubwa sana ndani ya udongo. Wanasoma wasomaji muujiza ya Mwenyezi Mungu ndani ya udongo, hawakufika mahala popote wala hatafika muujiza iliyopo ndani ya udongo. Kiwiliwili chako hichi, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, au sio? Ile aya inasema katika sura, unakumbuka? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, min tin. Sulala ni nini? Sulala asema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad khalaqna al-insana, ni kiapo hicho Allah kaapa kwamba tulimuumba binadamu kutokana na sulala. Sulala hiyo ni nini? Min tin, inatokana na udongo. Na maana ya sulala ni usafi, uchujaji mkubwa sana ambayo binadamu hajapewa ilmu hii ya uchujaji huo, uchujaji mkubwa. Maana tazama, dhahabu iko ndani ya mwili binadamu. Tena dhahabu iliyopo ndani ya mwili binadamu ni sulala, imechujwa hali ya juu, maanake dhahabu khalisi kabisa. Hata ukija ukipima katika vipimo vyao hata vipimo itashindwa kwa
Hawapati
fedha iko ndani ya mwili wako, risasi iko ndani ya mwili wako, kila maadini iliyopo ndani ya ardhi iko ndani ya kiwiliwili chako. Halafu hii aya inshallah tukifika hii mpaka tukafika sisi, Allahu akbar, kwa sababu wanasayansi wamenao wataalamu wote duniani, madaktari, madokta na nini, katika aya hii kufuatiliza katika surati Al-Mu'minun, au sio? Tazama, inaanzia aya 12 na kuendelea. Kwa hivyo hiyo aya hii inatufunza sisi mambo mengi kuhusu akida. Ushafahamu nini mishkili yako hapa?
huku, sina mishkili, lakini huku mbele huku nyuma tulisoma katika darasa zilizopita kwamba kuna mauti kubra wa mauti sura tatu, na kuna kimoja hapo huwa kinatoka kinaacha vitu viwili, nafsi kinaiacha nafsi na kinaiacha jasad, ima na roho ima na nafsi.
Ndio, ndio.
Sasa ni ipi inayotoka katika mauti kubra na ipi inatoka katika mauti sughra? Mauti kubra huwa hairudi tena, ni ipi inatoka na kufa?
Mauti al-kubra ni kutoka roho ikaachana na kiwiliwili, ndiyo mauti al-kubra. Maana roho inadumu ndani ya kiwiliwili, haitoki kabisa. Nafsi inatoka ikirudi. Na nafsi, maumbile ya nafsi ndiyo ubinadamu. Ile nafsi, kiwiliwili ni chombo tu shekhe, chombo tu. Kiwiliwili ni chombo ya kukaa nafsi. Ushafahamu? Hata kiwiliwili na roho ni vitu viwili. Roho ukiadhibiwa wewe haina habari kama haiumii roho, inayoumia nafsi. Ushafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala daiman katika Qur'ani anaikhatib nafsi, haikhatib kiwiliwili. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah anaikhatib nafsi, haikhatib kiwiliwili. Kiwiliwili ni chombo tu cha kukaa nafsi. Sasa baada ya kufa ukazikwa, kuna adhab al-qabr, kuna maulizo ndani ya kabr. Achana na hao watu waliokuwa mulhidini hao, achana nao. Hao ni watu wanachanganyikiwa tu, ni kama mtu anapata masi ya shetani mza bila hujja na dalili. Lakini ukitaka hujja hasa ya uhakika na kitu, unafahamu, shirikianani na Qur'an, ujalie Qur'an nasba a'yunikum, ndio utapata kitu cha uhakika. Ndani ya Qur'ani hakuna ikhtilaf, kuna jambo la uhakika tu moja kwa moja. Naam,
Ni hapo kidogo shekhe, samahani, naomba nipate ufahamu kidogo. Huko nyuma tulishasoma kwamba kuna jasadi, kuna na nafsi, kuna na roho. Sasa mwanadamu huyu anapokufa ndiye jasadi na roho iko complete. Sasa kumbe inayoondoka ni roho na inayoonjeshwa mauti ni nafsi. Mbona tunaambiwa tuioshe hii jasadi na kuitia udhu na kuipika nguo ya safi, halafu na kuisalia, halafu na kuielekeza kibla? Kuna faida gani?
hii ni ihtiramu ya nafsi, ihtiramu ya nafsi. Chombo kile kiwiliwili inabidi itukuzwe kwa sababu ni chombo cha nafsi. Hata wewe ukija ukipata barua kutokana na raisi utaitukuza, huitukuzi? Sheikh Ramadhan upo eh?
Kwa hiyo shekhe, ile nafsi ipo bado pale, ile nafsi bado ipo pale kwenye kiwiliwili,
Ile nafsi inakaa upande Sheikh,
nafsi na kwa upande.
roho inatoka inakwenda sehemu yake, inabakia kiwiliwili peke yake. Nafsi sasa itabakia pahala pengine. Allah subhanahu wa ta'ala, inategemea amali yako sasa pahala pa kukaa nafsi. Maanake kuna hayatul barzakhia, kuna haya uhai wa kibarzakh baada ya kufa, na inabidi hapa duniani tuitengenezee mahala pa kukaa. Sasa kiwiliwili na nafsi ni kitu mbali mbali. Kiwiliwili ni chombo ya kukaa nafsi kupate kuishi hapa duniani, wa kuchuma kheri au shari. Inafahamika vizuri.
Sasa wakati wa kufa ikitoka sasa roho kwenye kilwili, ndio mabadiliko hapa ya kuja uhai wa dunia na unaingia katika uhai wa kiakhira, ndio kiyama ndogo hiyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema idha mata almaru qamat qiyamatu, akifa mtu inaanza kiyama pale. Lakini kiyama si ya watu wote, kiyama ya binafsi. Unaondoka duniani unakwenda kwenye maisha ya kibarzakh, kilwili kinakwenda sehemu yake, itarejeshwa pale pahala pa asli. Maana asli kwenye nafsi ina maisha yake nafsi inaitwa hayatul barzakhia. Na nafsi hapa hapa ina muujiza mkubwa sana. Nafsi ina muujiza, unaweza kuwa hapa umelala, inabakia kilwili na roho, nafsi katoka, ikienda kuonana na nafsi ya babako au mamako au ami yako au rafiki yako ambaye yeye ameshaondoka, na wakakaa wakazungumza kwa muda mrefu sana. Siku nyingine ndoto yako inaweza kufika yale maisha kuliko maisha ulioishi.
Miaka miwili.
Sheikh Ramadhani upo? Na nafsi ina speed kubwa sana sana kutoka, inaweza kwenda Ulaya, China, wapi huko, ukajiona huko China unatembea na nini, nafsi ile inatembea huko.
Unaweza kama kaishi China miaka mingi kaishi China.
Ushafahamu? Kama maisha. Jamaa, tutahadharini sana, tuwe makini kufuatiliza akida Sheikh, tufuatilize maadili aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, la si hivyo tutapata hasara kubwa sana. Tusihadalike na dunia. Dunia unaweza kuiacha mara moja. Haya mambo ya fitna fitna, mfarakano, kutokusikilizana ni hasara kubwa kwetu, ni hasara kubwa kwetu Sheikh, ni hasara kubwa kufanya maasi, ni hasara kubwa kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumba, ni hasara kubwa kusahau akhira, ni hasara kubwa kusahau kifo. Inafahamika vizuri? Naam, unasema
Kuna maswali mawili au matatu, lakini la kwanza, akida sahihi misingi yake ni hiyo hiyo au zaidi ya hiyo?
nini?
Akida iliyo sahihi.
Umezungumza akida ukataja mambo manne, nauliza msingi wake ni haya haya manne au kuna zaidi ya hayo? Ile msingi maanake wa akida.
Msingi ya akida ni kubwa Sheikh, lakini sisi hapa Allah subhanahu wa ta'ala katueleza asli ya akida. Sasa mambo manne haya yanatoka mengi, kila kitu kimoja yanatoka mengi ndani yake, na lazima ufuatilize, na ndiyo kazi ulioletwa hapa duniani. Wama umiru illa liyabudu llaha, inatosha ibada mukhlisin, ufanya ibada kwa ikhlasi hasa ndani ya moyo, si unakaa we shekh wangu kanambia hivi nimfuate, hapana. Wama umiru illa liyabudu Allah, tena ibada haitoshi, mukhlisin. Sasa wewe unapokaa sasa Ukamsubu Muislamu wenzako, ukamkhasimu Muislamu wenzako, ukaacha maadili yaliyokuacha. Ndiyo ikhlas kweli hapa? Kwa sababu gani unaamrishwa kufanya hivyo, kufanya ikhlas? Kwa sababu lahu din, mukhlisina lahu din. Nisema sawa aya. Khilafu hunafa. Allahu akbar. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lazima tu wastaarabu, lazima katika mambo yetu sisi tu wastaarabu, tupendane, tusikilizane na khilafu, kila mmoja amtakie mwenzake jambo la khair kwa ikhlas ndani ya moyo, sio umtafutie mwenzako. Ukimwona mtu mashaallah mustaqim, ukaanza kumtengenezea vitu ambayo vidogo vidogo, ukaanza kumtumbukiza ndani ya makosa mpaka ikawa yule mtu hana pa kupita, maanake tayari umshamtia dosari. Wakati wa nyuma maulama wetu walivyokuwa wanatupa mithali, Sheikh Rashid, mithali nyingi inatokeza, siku nyingine ni kweli au siku nyingine ni lakini hili jambo nasikia imetokea kweli. Kuna nchi moja ilipita mapinduzi, ilipita mambo ya mapinduzi huko waje wakati wa nyuma, wakati wa wafalme huku na nini na nini, yanakuwa haya mambo ya mapinduzi ni jambo la kawaida, labda nchi ambayo iliyokuwa imejijenga, lakini nchi ndogo ndogo hivi yanajitokeza tokeza hayo. Basi hapo zamani kale kabisa, zamani kabisa, ayamu ya vijiji jiji hivi, unafahamu, maanake makabila, kabila hii na kabila hii na uhasimu, wanagombana, wanapigana na wanachukulia mali zao, kao ni mateka. Masaili kama haya yapo zamani, Sheikh Rashid, yapo mambo kama haya. Basi ilitokea nchi moja na jirani wakafanya mapinduzi, wakaingia katika ile nchi. Sasa wale majeshi wanapigana na majeshi unzi wao, lakini maadui waliwahi kupenya majumbani baadhi, wakafanya uvumai kubwa sana au uharibifu mkubwa sana, hasa kwa habari ya wanawake na hivi.
Uharibifu.
Basi wakafanya uharibifu, na hii si jambo la ajabu, hii yanajitokeza sana haya, huwa anakimbilia sana Sheikh Ramadhan, kweli si kweli? Wao ukipata fursa wanakimbilia sana majumbani, na kila mmoja huwa anagawana nyumba ile ya kwako hivi hivi hivi. Sasa wengine wakafanikiwa pahali pengine, wengi wakafanikiwa, isipokuwa mwanamke mmoja akasimama kidete, akamwambia yule adui, ambaye sikiliza, jambo kama hili mimi silikubali kabisa.
Askari
Aidha utaniua mie, baada hii uliyokusudia utaifanya baada ya kufa mimi, au nitakuua wewe, lakini jambo hili sahau. Mmoja katika mawili yatatokezea, lakini ya tatu haipo. Wakaanza
kushana
kushana. Kwa hivyo kamzidi,
mtu akamzibu
kazidiwa yule jeshi, yule askari yule kazidiwa. Basi uchungu wa yule mwanamke akamchinja kama kuku, akatandika kichwa chake kwenye mshahara, ile uchungu wake.
Unafahamu? Lakini pahali pengine
Endelea.
walifanikiwa. Sasa wale majeshi katika kupigana kwao, wale maadui sasa waliingia pale wakazidiwa. Sasa ikawa walipata nchi yao, hawakuweza tena kufanya mapinduzi. Sasa baada ya ile vurumai ile na nini na nini tokeza sasa wanahesabu, manake wengine mateka wale maadui wale, wengine walitekwa na kamatwa na wengine kuhukumiwa na hivi, lakini washawezwa. Manake wale wavamizi, kwa ufupi, wavamizi wamezidiwa. Kwanza walizidi, lakini kuzidi kwao huku katika kupigana kwao huko nje wanapigana, lakini sasa kikosi kingine kikaingia kwenye majumba akafanya mambo kama, lakini baadaye walizidiwa. Baada ya kuzidiwa wakamatwa na nini. Sasa yakafunguliwa sasa mahakama ile. Sasa yule bibi yule mwanamke kaja na kichwa chake,
Mkononi
akamwambia, bwana, mimi nimefanikiwa, kichwa hichi hapa. Wale wengine walikuja na madai yao kwamba sisi tumezidiwa, tumefanya hivi na hivi, na wengine ni mwepesi wa kukubali kitendo, maana ndani yake kuna matamanio fulani, ushafahamu.
amefanyiwa uharibifu,
Basi sasa watu wote wale waliofanyiwa vile wakaona sisi hata mmoja katika sisi hajafanya kama alivyofanya huyu mwenzetu. Sasa yule kapata sifa kubwa sana katika ile
kupambana
maana katika ile tuseme kama akapata ushujaa, akapata sifa kubwa sana kwa ile mahakama maalumu au
mahakama ya kijeshi huyu alokata kichwa
kapata sifa sana. Alipopata sifa sana, wale waliokuwa wakaona wivu sasa ni wengi, wakaona sisi tumeshindwa kufanya kama alivyofanya hivi, tayari sisi tunafedheheka sasa. Hakuna hata mmoja aliyekuwa aliyofanya ushujaa kama aliyofanya hivyo.
kwenye ushujaa
Basi wanasema kwamba hili tokeo baada ya kupata sifa akapata chuki kwa wale wanake wenzake, wakamwonea chuki hali ya juu na uhasama mkubwa. Basi mwisho walimua.
ametudhalilisha.
Mwisho walimua. Sio, unafahamu? Sasa mambo kama haya yapo, si kwa hivyo, lakini sasa kwetu wakati tunavyoishi hivi sasa sisi, jambo lolote mtu anafanya jambo la kheri, watu wote watamlemea. Msema kweli hatakiwi,
Sahihi sahihi,
mwenye ikhlasi hatakiwi, utalemewa tu. Na ujaribu wewe itokee ugomvi katika familia yako, atokee mtu akawa na ikhlas kama watu wote hawatamlemea.
watakuchukia
Kweli si kweli?
kweli,
Sasa huu wakati tulionayo sasa hivi, tuwe makini, tuwe makini, kwa sababu tutaiacha hii dunia. Panapo haki usimame, panapo haki yapo ikawa mwenye haki adui yako, na yule aliyekuwa hana haki ni kipenzi chako, ikiwa ni mwanao, ndugu yako au nani, unafahamu. Usikubali kuwa nayo, kwa sababu utaulizwa suala yake siku ya Kiyama ni kubwa sana, na utashindwa kujibu. Unafahamika vizuri.
fahamika.
Kwa hiyo wakati tulionayo ni wakati wa hatari. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwepesi.
La pili la mwisho kidogo namaliza. Nafsi na roho na kiwiliwili wote watakojaliwa kuingia janna nao vitakuwa pamoja nao au kutakuwa na mabadiliko? Hapa duniani tunaishi katika kiwiliwili, nafsi na roho, na nafsi inabadilika. Je, janna nayo hii itakuwa mazingira kama haya haya au tofauti?
Shekhe, itakuwa maisha yako kama unavyoishi hapa duniani. Hapa unaishi na nini?
Nafsi,
Kiwiliwili
nafsi,
na roho na nafsi. Na huku vile vile, ikiwa peponi utaishi hivi hivi, ikiwa motoni utaishi hivi. Roho utakuwa nayo huku motoni, utakuwa na roho vile vile, lakini roho shekhe haiumii katika adhabu, haihusiki kabisa na adhabu.
roho.
Ile roho inawekwa ni uhai katika kiwiliwili chako. Itakayoumia pale ni nafsi ambayo inashikana na kiwiliwili. Na peponi ni hali kadhalika, patakuwa na kiwiliwili, lakini sio kiwiliwili ya kama ya dunia. Kiwiliwili kule itakuwa ni madhubuti zaidi, yenye afya, yenye uzuri zaidi. Hakuna kule kiwiliwili ambayo kinakuwa na khilafu, itakuwa kijana kabisa siku zote utakuwa hivyo hivyo. Hakuna malaria, hakuna typhoid, hakuna mambo ya kensa, hakuna mambo ya ugonjwa aina yote unaifahamu wewe, hakuna kule.
Kwa hivyo watakuwa watu wengine warefu, wengine wafupi, wanene, baba,
Tena nakwambia hirimu moja, nakwambia hirimu moja yoyote, hata ukiwa kiwete hapa utakuwa tena kiwete kule. Kiluli chako Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha pengine.
utakuwa ni pamoja.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك. اللهم يا الله يا الله يا الله، قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.